Kulikuwa bwana mmoja. Ule bwana alikuwa katika kijiji fulani, na siku moja akaamuka akasema nataka kuenda katika kijiji ingine. Ndivyo, ni kijiji, ni mji, village, kijiji. Lakini wakamwambia hii kijiji ambayo nataka kuenda huko kuna njaa kali, ukienda kule utakufa na njaa, heri ubaki hapa. Huyu bwana akasema hapana, haiwezekani, naamua kuenda na nitaenda. Basi huyu bwana jinsi walimuarifu kule kuna njaa, akauza hembe zake 4, akasema nikifika kule nikikuta hakuna chakula, hizi hembe zangu 4 nitazitumia na itanituliza. Bwana akaanza safari akaenda. Wakati alienda mchana yote alifanya safari, akafika huko usiku kabisa. Na wakati alifika kwa nyumba ambao alienda kuangalia, wakamkaribisha, wakamwambia baba karibu, lakini unakuja usiku na hapa hatuna hata chakula ndogo ambao unaweza kutumia. Kidogo tulikuwa nayo watoto walitumia. Baba akasema hakuna shida, mimi munioneshe kwenye ndaketi na munisaidie na taa, maana alikuta wote wamesinzia. Anazungumza na mama, nisaidie na taa, unisaidie na maji, unisaidie na kisu. Mama akamuletea vyote, akamuletea taa, akamuletea maji kwenye beseni, akamuletea na kisu. Baba akafungua sakoshi yake, mwambia mama uende ulale, hakuna shida. Akafungua sakoshi yake, akatoa hembe ya kwanza, akaiosha mzuri, akakata hembe. Wakati alikata hembe, akaona ndani kuna tuvidudu, inyo. Kwetu Mswahili wanasema inyo. Kuna vidudu mweupe mweupe ziko natembea ndani ya hembe. Wakati anaangalia anasema siwezi kula, akaenda akatupa. Anarudia anasema ningali na tatu, anakamata ya pili akakata, anaangalia nakuta vile vidudu ndani, asema sitakula, akaenda kutupa. Anarudia na twala ingine ya tatu, anakata, akaona vidudu, akasema sitakula, anaenda kutupa. Anabaki na hembe moja. Wakati anafika na ikala, anaangalia hembe moja, anaangalia tumbo yake ana njaa kali, anasema hii hembe moja nabaki nazo, nikiikata nikikuta vidudu ndani, je ndakula wala sitakula? Yeye peke akajipatia jibu, nikikuta vidudu ndani sitakula, ndatupa. Sasa nifanye je? Mwenyewe akafikiria akasema, ni nini inayonionyesha kama ndani ya hizo hembe muko vidudu? Inayonionyesha kama ndani ya hiyo hembe muko vidudu ni hii taa. Sasa nikikata hii hembe na hii taa ingali hapa, nikikuta vidudu ndatupa. Akamwita mama, uko wapi mama? Kuja mama, nakuja. Unataka nini mgeni? Asema chukua taa, beba taa, utabaki mugiza, ndabaki mugiza, beba taa. Haleluya. Akabeba taa, mama kabaki, baba kabaki mugiza. Akakata ile embe yake ya kuona kama mulikuwa vidudu, kama mkukwa vidudu, yanasema njaa iko mingi ni kule tu. Haleluya. Nataka kusema nini? Biblia inatuambia neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Wakati unajaza neno la Mungu ndani ya maisha yako, maisha yako yote itanga. Kila wakati utatembea katika njia ya usawa, kila wakati utatembea katika njia ya kuogopa dhambi na kujitenga na dhambi, kila wakati utatembea katika njia ya utakaso. Lakini wakati utakamata neno la Mungu ambaye ni taa, unaondoa kwa maisha yako, utatembea katika giza. Bwana tusaidie sana. Tunaenda kusoma Yona. Msomaji wetu utasoma polepole kabisa.
Sura yake ya kwanza, Yona sura ya kwanza mstari wake wa kwanza tunashuka hadi 15. Sura yake ya kwanza, anza mstari wa kwanza hadi 15.
Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Neno la Bwana lilimujia Yona na kumupatia mission, kumpatia agizo, wende Ninawi. Watu wa Ninawi wametenda dhambi mbele zangu na machafuko yao imefika mbele zangu. Enda Ninawi, uwaonye, uwaambie mabaya yao, wapate kutubu na kunirudi mimi Mungu wao. Endelee.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi aje uso wa Bwana.
Amena. Wakati Mungu anamwambia Yona uende, Yona akutii sauti ya Mungu, lakini akaamua kwenda Tarshish kwa ajili ya kuepuka uso wa Mungu. Hatujui ni kitu gani ilisababisha Yona haogope kwenda huko kwenye Mungu alimtuma. Mungu akikutuma mahali ni kwa sababu anajua ndani mwako anaweka uwezo fulani ya mahali pale utafika, utatumika sawa vile Mungu alikutuma. Ingawa ni mahali ambapo haiwezekani, kwa sababu na neno la Mungu kusema uende, hataenda pamoja na wewe, hautakuwa peke yako. Yona kageuza mpali aende kwenye Mungu anamtuma, Yona kaenda mahali pengine. Tuendelee.
Mstari wa 4. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Endelea.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Amena. Yona anaingia kwenye mtumbu. Ilikuwa mtumbu ya watu ambao wanafanya biashara, wana mizigo yao, tajiri yote walikuwa nayo. Mtu ambaye aliasi Mungu anaingia kwenye mtumbu, kumbe jicho la Mungu iko pamoja na yeye. Aliweza kama nakimbia Mungu, aliweza kama Mungu amuone, lakini kumbe kwenye alienda jicho la Mungu iko pamoja na yeye. Anaingia kwenye mtumbu pamoja na wafanyabiashara. Hawa wafanyabiashara walikuwa natoka kuuza, ni kuuza ni kununua, kununua vitu vyao, biashara vingi. Lakini muasi aliyeshindwa kutii sauti ya Mungu iko pamoja nao. Na kuambia hivi, kutokutii kwako inaweza kuleta shida ndani ya familia, inaweza kuleta shida ndani ya nyumba yako, inaweza kuleta shida ndani ya kanisa. Haleluya!
Amen.
Kutokutii kwako. Yona kaingia, Mungu asema ndakuonesha kama niko Mungu niliyeumba mbingu na nchi, vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu akaleta zoruba kubwa, ikaleta zoruba.
Wachuruzi wakaangalia, wakasema zoruba hii na biashara vingi tunavyokuwamo ni kwa sababu labda zoruba ikiendelea tunaweza kuzama. Wakatwala biashara wakatupa, wanatupa kwenye maji, wanaanza zoruba itaisha, lakini haikuisha. Yona pamoja na ile yote, Biblia inasema ni akashuka chini. Wakati zoruba iko na sijue mtu gani mwenye anaweza pata usingizi iko kwenye mtumbu, bato, mtumbwi na zoruba kali, wako mshida ya kuzama, wewe unaweza kupata usingizi? Haiwezekani. Lakini Biblia inasema Yona akashuka chini na akalala, akasinzia. Yona akapata usingizi kwa sababu alijua kenye kiko, alijua mwenyeko nafanya vile ni ule Mungu. Asema hapa sina pa kumkimbilia, kenye ndafanya hata nisinzie, kama taniua mbusingizi haniue. Tuendelee.
Mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Haleluya. Kila mmoja alianza ita Mungu wake. Kila mmoja aliita Mungu wake. Mwenyeko na kasanamu walitosha, akaanza kuabudu. Waislamu waliita, Wakatoliki waliita, Waparo waliita, lakini Yona kasinzi. Mpaka naye beba mtumbwi akaona elewe, akamkuta Yona anasinzia, akaenda kumwamsha. Je, wewe unasinzia uko mtu gani? Lamuka. Inawezekana walimjua. Lamuka uite na wewe Mungu wako, tuone kama atatuokoa ndani ya hii shida. Yona akafanya nini?
Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani.
Amen.
Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
Kazi yako ni kazi gani?
Nawe umetoka wapi?
Unatoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Amen. Endelee.
Mstari wa 11. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwe Yona mbele za Mungu. Amena. Usikuwe Yona. Biblia inaongea vizuri. Wakati wanapiga kura, kila mwana aita Mungu wake, hakuna mabadiliko. Kila mwana anaomba kwa lugha yake, hakuna mabadiliko. Bakasema tupige kura basi, tujue shida hii inatokea wapi, nani anatuletea shida hii hapa. Wakati walipiga kura ikaangukia kwa Yona. Bakashangaa, bakaanza kumuuliza, wewe ni mtu gani? Unatoka wapi? Na unafanya kazi gani ili tatizo kama hii ingie kwenye mtumbwi? Yona anajieleza, mimi ni Mwebrania, mtumishi wa Mungu, nimekimbia uso wa Bwana. Unataka tukufanyie nini? Haleluya.
Bwana asifiwe. Unajua kuko waalikwa na wateule na wachaguliwa. Usijifananishe na mtu. Gisi hatufanane kwa sura, hatufanane kwa umbo. Na njo vile Mungu jicho lake inaangaliaka kila mtu kipekee. Zambi yenyewe wewe unaweza kufanya kaka, unazini mwaka inaishi, unakuyaka mkanisa, unaimba na uko na ile budhaifu fulani ndani yako, na Mungu anakaa kimya wala afunue. Baombaji bakiomba, labda Mungu anaonesha kwa mafumbo kuna mzinzi ndani ya kwaya, lakini ataje. Labda mwenzako anajua kama unafanyaka vile, anakuwekea siri. Labda siku moja naye atasema mbona yule anafanyaka na anakuya madhabahu na anaimba, anahubiri, anafanya kazi yote ya Mungu na Mungu hayamfanyaka kitu. Acha na mimi niende pima. We siku utapima tu, habari itakutangulia mkanisa na uyafika. Mungu anakuweka wazi. Maana Biblia inasema wale ambao na wapendao na wakemee. Kama uko yule ulichaguliwa na Mungu, hauna haki kwa makosa, hauna haki kwa dhambi. Ni kusema wengine wanaweza kupima, siku wewe utapima tu yako atawekwa wazi, kwa sababu Mungu anakupenda, anapenda urudie kwenye njia mstari. Haleluya, Bwana asifiwe. Usijipimamishe na mtu fulani, ule analewaka, ule anakunywaka pombe, ule anafanyaka dhambi fulani na Mungu anamtumia. Wewe mtazame aliyekuita. Haleluya. Yona walipomtupa kwenye maji, maji kafanya nini? Ikatulia. Kwa sababu Yona alikuwa shida ndani ya mtumbo. Hakufanya kosa ya ajabu. Haliua, hapana. Halizini, hapana. Sio kosa ya ajabu enye tunaweza kusema alikatala tu. Alikataa kutii Mungu tu. Na Mungu akamuonesha kama niko Mungu. Ni kama mbele ya Mungu dhambi ya kutokutii ni dhambi kubwa ambayo inatuondoa mafuta, inatuondoa upako, inaondoa uhusiano kati ya sisi na Mungu. Wachuruzi ile siku walitupa vitu vyao kwenye bahari. Ni kusema waliomba, havikurudia, vilienda. Wako natafutisha tutapona je? Vitu vyao viliomba. Yona kwenye kikundi anaweza kusababisha kikundi kisiendelee mbele. Yona akiwa kwenye kanisa anaweza kusababisha kanisa isiendelee mbele. Yona akikuwa kwenye kikundi ya maombi anaweza kusababisha waombaji wasiendelee mbele. Utajiuliza kwa nini kanisa iendelee? Kwa nini kwaya iendelee? Muangalie kama kuna Yona. Bwana tusaidie. Amena. Bwana tusaidie. Nakumbuka niko Rwanda. Pale nilikuwa na mtoto mmoja. Maisha ya shida. Kukula ni kusema niende kwa jirani, kwa barafiki, ba mama ambao tunaomba nao. Balikuwa balishajua maisha niko naishi. Habata nita mama pasta kia kula. Batasema kwa hekima. Mama siku mingi au yatutembelea, kesho kuyo shinde kwetu. Niende shinda juu ni kule. Hey. Banaisema kwa hekima. Maisha ilikuwa mazito. Sasa wamama ambao walikuwa wawili walikuwa nanikaribia sana.
Siku moja wakaanza uchuruzi ya kuuzisha mabiju, mahereni. Wanaenda wanauzisha, wanauza. Wanauza. Walikuwa nabarikiwa sana. Mpaka wakati mwingine wakifika kunyumba wananiemelea, hata wananinunulia chakula, wananipa pesa. Yani walikuwa nabarikiwa sana. Wakasema, mama, tangu tunaanza hii uchuruzi hatuhangaike tena, vita ndani ya nyumba inaishi. Tulikuwa na vita na waume zetu kwa sababu wanatupatia pesa ndogo, haienee chakula. Lakini hivi hakuna vita juu mume akinipa pesa kidogo niko na yangu mimi naongezea. Bakanishuhudia kweli Mungu alikuwa anawabariki. Wakienda kwenye soko wanauza, wanarudi na faida nyingi, pesa nyingi walikuwa nayo. Siku zikapita, wakati wanaona maisha ya mama yao inaendelea kuwa mbaya tu. Siku moja wakaja wote wawili, wakanyambia, mama, si tuliona hivi na wewe uingie mwile kazi, tukue naenda pamoja, tuuze, utoke nawe kwa hii maisha. Uko na pesa, hata pesa kidogo ya kuuza maragi, ya kuuza biraya, unachia kumoto mama. Sie peke tutakupa mutai. Kweli wakaleta mahereni na mashenete, wakachanga, wakaniwekea kabisa, wakanionyesha, unaona kama hii utauzisha hii bei, unaona kama hii bei, hii bei. Kesho asubuhi na franga nauli hii ya kupanda bise ni basi ya kupanda utukute muvili. Asubuhi nikaenda. Mungu ni mwema. Unajua kama Mungu ni Mungu, haiko mwanadamu. Na alifanyaka mzuri akajificha. Juu hata usirike utomboke uko tu hapa utamuona. Ingekuwa ni mwanadamu, kama watu wote wanaendaka pale kumulango, kama ni kubomola nyumba tulishabomola. Juu wakati mwingine Mungu anafungaka macho, uko nateseka ya aone. Ni wakati, ni mapito uko napita. Kama alisema ukifika pale njoo tabarikiwa, wewe ungali hapa, ulie, uombe, ucheke, useme vyote, utukane, kama uyafika pale hautaona mkono wa Mungu. Kitu yenyewe atakuwa nakufanyizia, atakuwa nakupa mana tu ikusaidie, ikuongezee nguvu, upige hatua, ikuongezee nguvu, upige hatua. Lakini baraka zako kwenye alisema pale mpaka utafika pale. Mungu akuona ile shida nilikuwa nayo, akuona ile mateso nilikuwa nayo. Juma moja tunaenda ile wakati ile juma ni kawaida, naona natoka na ka 5000, 5000 ni ngapi hapa? 5,000. Natoka na 10,000. Nasema hapa ni sawa. Mwanzo inakuwa nguvu, bitakuwa bien. Sanda zoea bitakuwa bien. Juma ya pili usiku mimi nalala, nikalota. Nalota ni kama nilikuwa mjini kwenye magazeti, kwa magazeti nini? Kwenye wanafanyizia biashara, maduka. Sasa mbele ya duka kwenye nilikuwa ni kama barabara iko, duka iko huku nyuma, mie nashimama hapa kwenye baraza la duka. Na kanisa moja ilikuwa watu wako natoka kwenye ibada. Nikaona mzee wa kanisa ana na mke wake wanafika pale kwani nilikuwa nashimama. Wakaniambia, mama pastor, Bwana asifiwe. Mimi nikasema amena. Bakaniambia, mama pastor, uko nafanya nini? Atuende. Mimi nasema munichunge, munichunge kidogo tutaenda. Ye mzee wa kanisa anaambia mke wake tuende.
Mama pastor, Mungu akianza kumzungumza hata toka pale. Mimi nikamwambia hapana, munichunge tutaenda. Kenye niko nasimamia pale sijue ni nini. Kidogo naona gari inapita. Nikasikia masikio yangu ni kama inafunguka. Mtu iko naniongelea. Ile gari inakuja inasimama mbele yangu. Naona mke iko anaikaa kwenye kiti ya nyuma, mume iko kwenye vola. Nasikia sauti inaniambia, unaona huyu mume iko na mipango ya kurudisha huyu mke kwao, lakini huyu mke asikubali. Gari inasimama, mume anatoka mgari anaenda kwenye butike nyuma yangu kununua vitu. Na mimi nikaambia mzee wa kanisa, unaona huyu mume iko na lazima ya kurudisha bibi huyu kwao, lakini bananyambia huyu mke asiitike. Na mume akatoka akapanda mgari na akaenda. Mie niko pale. Kidogo kaka moja anapita, anatuambia Bwana asifiwe, na sisi tukaitikia amen. Alipita iko nakimbia. Ile sauti inakuya tena, unaona huyu kaka gisi iko nenda nakimbia kule mbele batamugonga. Mie nikaambia ule mzee, unaona huyu kaka gisi iko nakimbia, bananyambia kama mbele batamugonga. Nikatoka pale nikakimbilia kaka ili nimwambie usiendelee na kimbia batakugonga, lakini simufikii. Lakini sikukuwa nakimbia tu, lakini nilikuwa nakimbia na kumuombea Mungu mshindie. Pepo ya ajali naipinga kwa jina la Yesu. Mungu damu yako imfunike. Na niko naona nataka vuka barabara, gari nataka kumgonga, gari inasimama, anavuka na mimi niko nyuma yake. Nakimbia muda mrefu lakini simufikii. Niko nakimbia, niko namuombea na kusambua mipango ya giza. Wakati nafika mbele sana, najiuliza tangu nilifuata huyu kaka na kumfikia simufikii. Sangapi ndenda churuza? Masaa ya kuchuruza inapita, ndenda churuza sangapi? Haleluya. Ile sauti ikaniambia, wakati utaenda kuuza, nani atakuwa naombea hawa? Haleluya. Mungu ni Mungu, haiko mwanadamu. Nikatoka kwenye ndoto, nikajiswali, Mungu anataka kuniambia nini? Nikasema nikusema Mungu hataki uchuruzi. Haone njaa kabisa ambayo niko nayo. Matumaini nilikuwa naona sema hapa sasa Mungu anaenda fungua milango. Na mie naweza enda kula saa bengine, lakini Mungu yaone ile. Mimi nikasema hata vile hakuna probleme, mimi ndaenda tu. Basi kazi ya Mungu niko naifanya. Narudia mapema, naenda mkorali. Narudia mapema, naingia mkikundi ya baombaji. Kazi yote niko nafanya, lakini Mungu aone ile. Nikaendelea na churuza. Haleluya. Vile tuliendelea, nikaenda tena kusoko. Tangu ile siku ni kama Mungu anafunga milango yote kwangu mie na kwa benye balinibeba bale ba mama bawili. Tutaikala pale musoko, kiliana kuya nagusa mabiju, anaangalia hii, anaangalia hii, anaangalia hii, anatoka kwanza anaenda kwa mwingine, anaangalia, anaangalia, anarudia, unampunguzia na bei, anaangalia ila alikatala hapa, anaenda kule banampatia kwa bei kubwa na anaiuza. Tunakuwa naangaliana. Siku ya kwanza tunaenda, juma inaisha, hakuna mabadiliko. Wale mawamama wenyewe walikuwa na churuza wako naanza kuambiana sasa binakuwa. Na mie nakazana tu. Mwezi mzima naisha. Mama balikuwa natoka kusoko wanauza 100 samile, 100,000. Lakini wanaanza toka labda na 200 wala banatoka hivi hivi. Mie sasa njoo hakuna hata kuuzisha. Kama baba aliuzisha 5,000 njoo ananipatia 500, mwingine ananipatia 500, 500, naenda vile. Mungu akifunga ni Mungu. Haleluya. Wakaanza uzisha.
Mpaka wakaniambia, mama, ulifanya mzuri kuacha, juu tulishindwa kukuambia uache, juu tangu ulikuya hapa vitu viliharibika vyenye tuliona vikuwake. Mpaka wakafanya wakaanza labda kuambia watu wasema kazi unaweza kufanya kama ni ya uchuruzi, kama ni ya nini, usichie mama mchungaji. Ukimuchia tu ujue kama vyako vyote vinaharibika. Nilikuwa Yona kwa sababu sikutii yenye Mungu alisema. Haleluya. Nikaleta shida kwao miezi 3 wako nasumbuka, hawauzishe juu yangu mie ambaye nilisikia Mungu ananiambia sio kazi yako, lakini naangalia maisha nasema hapana, Bwana utageuza tu. Ona wewe peke maisha, acha niendelee. Lakini Bwana akifunga anafunga. Nini Bwana alikuambia? Ingia ndani mwako. Je, yale yote Mungu anakuambiaka unakuwa na itii? Angalia nini Bwana alikuambia mu maisha ufanye au kufanya. Inaweza kuwa mojawapo ya mahitaji kufungwa. Inaweza kuwa mojawapo ya shida ndani ya nyumba. Haleluya. Hii niko nasema kwa sababu bwanangu aliishuhudia juu ya maisha mazito. Ukimpatia 10,000 anaikula yote. Juu anaangalia kwanza ile 10,000 haimtoshele. Sasa atatoa 1,000 je ya cha 10? Mahitaji ni maelfu. Akibarikiwa 20,000 haimtoshelei. Anaikula yote. Anaikula yote. Anaikula yote. Inasababisha watoto wawili. Mimba inafika mu miezi 7. Mimba yo peke natoka. Sigonjwe, siko lolote. Kumwaka moya nikazika mara pili. Mwezi wa pili. Mwezi wa pili na mwezi wa 11 nikazika watoto wawili. Kisa ilikuwa ni kukula cha 10. Mpaka watu maneno ikakuwa mingi. Muangalie hawa watu. Inawezekana wako na magonjwa yenyewe hatuelewe, labda ni ukimwi. Juu haiwezekani kumwaka watoto wawili ni ukimwi wanayo. Maneno ikakuwa mingi. Siku moja bwanangu akapanda kwenye mlima, asema kaenda kumuita Mungu, anamwambia Mungu, mateso yanapita hapa kwenye niko, Mungu uniuie hapa, unimalizie hapa, sitaki kuishi, nachoka, unimalizie hapa. Asema Mungu akamfungua sauti, akasikia sauti ya Mungu. Mungu yuko na kumwambia, asema we muasi, kwa nini hausiki yake? Shida inayokufikia ni wewe mwenyewe unaifungua. Watoto waliokufa ni kwa ajili yako. Baba, nilifanya nini? Na ubiri inafanya kazi yote. Je, unatoaka cha 10? Cha 10 tu. Mungu anamaliza watoto wawili cha 10 tu. Vitu ambayo tunaona ni rejareja, ni kama vina maana mbele za Mungu, ni hiyo inayosababisha na leta shida nyingi kwa maisha yetu. Cha 10 tunaihubiria kila siku hapa, lakini kwa shida ambazo zinatukumba unaangalia haiwezekane utowe ile 100, haiwezekane. Hacha nikwambie, hata kama utakula yote haitamaliza shida zako, lakini wakati utatii unatoa, Mungu atakufungulia ingine milango ambayo utaweza kutatua shida zote uko nazo. Bwana tusaidie. Haleluya. Tunaenda kwa haraka. Tunaenda kuona watu ambayo walitii. Masharti ya Mungu ilikuwa mazito, lakini wakaitii. Neema hii mimi na wewe tungeitembelee. Ingawa yale Mungu iko na kuambia unaona haiwezekane, wala inakupita fahamu, wala unaona ni mazito kwako, lakini ambia Baba niwezeshe.
Niwezeshe niitii. Maana badala ya kutii kuna baraka. Badala ya kutii kuna kufurahishwa na Mungu. Badala ya kutii kuna kutimilishwa, Mungu akutimilishia ahadi zake. Haleluya. Kuna watu wawili ambayo nilisoma katika Biblia na ni kama wamegusa roho yangu. Nikasema, je, kwa wakati kama hii watu kama na hawa wako? Kwanza ukitenda vile watu hawatakuelewa. Wengine watasema ni uchawi. Kila mmoja ataleta mawazo yake. Lakini hawa watu hawakujali yale yote, wakasema Bwana amesema tutii. Tunaenda angalia Hosea. Mnaweza kuiandika msome kwenye manyumba. Hosea sura ya kwanza mstari wa 2 hadi 3. Na Ezekieli tunamalizia pale. Ezekieli sura ya 4 mstari wa 4 hadi 15. Mnaweza kuandika. Hacha niseme kwa mafupi. Mnaandika. Hosea alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikuwa anamtumia zaidi. Alimpenda Mungu na akafanya mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu wakati aliona taifa la Israeli inaendelea kuwa katika machafuko na kuchukiza Mungu, Mungu akapenda labda Hosea asikie maumivu ambayo Mungu anasikiaka wakati ambao taifa lake linamuacha Mungu aliye hai na kuenda kwenye miungu ingine. Akamwambia Hosea, wende ukaoe kahaba. Wende ukaoe kahaba. Kahaba mwenye kazi yake ni kulala kwenye mabwate. Ni nini? Boîte. Boîte de nuit. Iso. Club. Unaona wale wadada ambao wanaikalaka kwenye barabara wako na chunga wanaume. Huyu akikuya wanaenda, mwingine akikuya wanaenda. Mungu anamwambia Hosea, uende utwale umoja kwa ule ambaye amjue Mungu, ambaye aokoke, ambaye aogope dhambi. Lakini mtumishi wa Mungu wa upako na mafuta, nabii wa Bwana, Mungu anamuamuru wende hoa kahaba. Hosea hakukatala, akatii, ingawa ni vigumu, lakini kwa sababu Bwana anasema hacha nitii. Akaoa kahaba, akamweka mnyumba. Basi aliacha ukahaba? Hakuacha ukahaba, aliendelea anafanya ukahaba wake na iko kunyumba. Bataambia Hosea, tuliona bibi yako iko kule anavala tunguo tuvazi tufupi tufupi, iko pale, tulimuona na bwana fulani wanapita, tulimuona kwenye hoteli wanaingia na bwana fulani, nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Lakini yale yote Mungu anamwambia, unasikia vile uko nasikia, vile roho inakuluma, vile unakosa amani, vile unakosa furaha. Hivyo ndivyo mimi Mungu nasikiaka wakati taifa langu linaenda kuabudu miungu mingine. Bwana tusaidie. Hosea alitii. Na kutakia na wewe kwa maisha tuwe watiifu. Amen. Tuwe watiifu, itatusaidia kutoka ngazi ingine na tunaenda ngazi ingine. Tukiwa watiifu itatusaidia. Mungu asiwe anatuficha kitu. Mungu atakuwa anatuambia siri zote, maana anaona roho ya utiifu iko ndani yetu. Bwana tusaidie. Kwa haraka tunaangalia habari ya mtumishi mwingine wa Mungu. Nilisoma neno hili nikasema Mungu ni wa ajabu. Ezekiel sura ya 4 mstari wa 4 hadi 15. Huyu ni mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Ambaye ni mtumishi kabisa wa ajabu. Mungu alikuwa anamtumia kimuujiza zaidi kwa ajili ya kuonya taifa lake Israeli na kuonesha Israeli machafuko yote wanazozifanya. Mara Mungu alikuwa anatumia Ezekieli, lakini siku moja Mungu akamjia Ezekieli akamwambia Ezekieli, naenda kukuamuru vitu ambayo utafanya. Ezekieli akamwambia nifanye nini baba? Mungu akamwambia Ezekieli, na kuamuru muda wa siku 390 utakuwa nalala upande wa kushoto siku 300. Hizo siku zote utakuwa na beba mizigo ya mabaya ya taifa 12 ya Israeli. Hapana kujigeuza. Usilale gisu unalalaka. Masharti ya Mungu mwaka mzima na siku zingine juu, ulalie ubavu upande wa kushoto, hapana kujigeuza. Unapomaliza utakamata ingine siku 40 unalalia upande wa kuume, utabeba mzigo wa mabaya ya Yuda bila kujigeuza. Na mimi Mungu ndakusaidia, ndakufunga kamba. Mungu peke yake, hapana mwanadamu. Asema ndakufunga kamba ili usigeuke. Ni kusema Mungu alijua Hezekia akisikia maumivu hatapenda ageuke. Akigeuka anashindwa amri Mungu alimpatia. Heri Mungu amfunge makamba, ingawa asikie maumivu, ingawa asikie ameshindwa, habakie vile mpaka mwisho. Mungu akamwambia tena, chakula ambao utakuwa nakula wakati ambao utakuwa nalala pale, kamata mbegu zote zinazotengeneza unga, yote uichie fasi moja, utengeneze mkate. Itakuwa kipimo, sio kukula kwa kushiba, ni kipimo, mkate kidogo na maji kidogo, zile siku zote. Na ile mkate utaipiga mwenyewe, na utaipiga kwenye batu wiko naona. Na makala ni nini? Bwana tusaidie. Mungu ni wetu wa ajabu.